Ambaye nimefanya ukuu wa wilaya kwa miaka 6, nimefanya ubunge kwa miaka 5, nimekuwa mbunge wa bunge la Afrika, nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge, lakini magari haya mimi sina. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa watumishi wa serikali kwamba biashara hii ya networking unaweza kuifanya ukiwa ndani ya ajira. Tena itakuwa ni jambo zuri kwa sababu unao mtandao wa wafanyakazi wenzio, lakini pia unaweza pia kuajiri watu ambao wanaweza kusimamia biashara yako ya mtandao na wewe ukawa mwanachama ambaye unaingiza faida kupitia kampuni hii ya BF Suma. Kwa hiyo mwisho niwapongeze wale ambao leo tutawapa magari, lakini niwaambie jamani, tusichoke na tusikate tamaa. Yuko jamaa mmoja hapa nilikuwa namsikia akisema nimeitafuta hii kwa miaka 17. Kwa miaka angekata tamaa leo asingepata gari. Kwa hivyo na nyinyi wengine ambao hamjapata zawadi siku ya leo, kwanza muombeni Mungu, na kwa Mungu maombi hayajai. Endeleeni kumuomba Mungu, endeleeni kufanya kazi kwa bidii, na popote penye jitihada Mungu atafungua milango na siku moja utasimama hapa. Nimalize kwa kusema taifa hili ili biashara ziende ni lazima liwe salama. Hatuwezi kuwa salama kama hatuna uongozi madhubuti. Kwa hiyo niwaombeni nyinyi wanachama wote wa BF Suma, ili biashara zetu ziendelee kuwepo, ili mwakani tukutane hapa katika mazingira ya salama, amani na utulivu. Ni vizuri pia tuiunge mkono serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie wakina mama wanaweza bila kuwezeshwa. Lakini pia hatumuungi mkono Rais Samia kwa sababu ni mwanamke. Tunamuunga mkono kwa sababu juhudi na uwezo wa kuisimamia nchi yetu katika kipindi kifupi amekuwa kiongozi zinaonekana kwa macho. Kwa hiyo ninaombeni tumuunge mkono Rais Samia, lakini pia tuwaunge mkono wakina mama pale wanapokuwa na juhudi na jitihada za kujikwamua na maisha, na sisi wakina baba tusiwe kikwazo kwao. Lakini na nyie wakina mama mkipata mafanikio, msitusahau sisi wakina baba, kwa sababu kila penye mwanamke mwenye mafanikio kuna mwanaume nyuma yake. Kwa hiyo tunategemeana. Isije leo tunapata gari hapa ikawa ndiyo mwanzo wa nyie mliopata magari kusahau familia zenu. Isije ikawa ndiyo mwanzo wa kuona nina mafanikio sasa na simuhitaji mwenzangu. Tunataka tujenge familia bora ndani ya BF Suma ili tufurahie wote matunda ya BF Suma. Asanteni sana, karibuni sana Arusha. Na niko tayari kuwakabidhi magari na zawadi nyingine nyinginezo.
Huyu ni mkuu wa wilaya Arusha. Amemaliza kila kitu. Sasa kijana unasubiri.
Lakini wale ambao sio wanachama, na nyie mnaruhusiwa kununua bidhaa zinazotokana na BF.